Imekuwa ikikutokea wakati unapokuwa unaendelea na tendo la ndoa, unajikuta ghafla maumbile yako yamezima. Unaanza kujiuliza kwa nini inatokea hii hali? Je, nimelogwa au vipi? Kwa ufupi sana nitakuelekeza nini kinachosababisha hali hiyo inatokea na nini ukifanye ili kuepukana na changamoto ya namna hiyo. Ili maumbile yako yasimame, yanategemea mzunguko wa damu unaofika katika maumbile yako ya kiume. Mzunguko huo wa damu unaofika kwenye maumbile yako ya kiume unategemea msisimko utakaotokea kwenye maumbile yako ya kiume. Msisimko huo unaotokea kwenye maumbile yako ya kiume unategemea ubongo wako umetengeneza vipi hisia za mapenzi. Hisia hizo ili zifike kwenye uume zinategemea mishipa ya fahamu iliyounganishwa kutoka kwenye uume kwenda kwenye ubongo. Ninachomaanisha ni hivi, kusimama kwa maumbile yako ya kiume kwa kudumu kunategemea uhusiano wa mishipa ya damu, mishipa ya fahamu iliyounganishwa kutoka kwenye uume kwenda kwenye ubongo, ubongo wenyewe pamoja na homoni ya testosterone. Kwa maana hiyo ni kwamba unapojikuta maumbile yako yamezima ghafla, ni aidha hiyo changamoto imetokea kwenye homoni, imetokea kwenye mishipa au imetokea kwenye ubongo. Ukiwa unashiriki tendo la ndoa, unawaza mambo mengine, una hofu au una uoga, manake ubongo wako utabe affected. Kinachotokea ni kwamba hisia zako za mapenzi zitatengenezwa kwa kiwango kidogo. Zikiwa ndogo, manake msisimko kwenye maumbile yako ya kiume utakuwa ni mdogo, itapelekea maumbile yako kuzima ghafla wakati wa tendo. Au kama maumbile yako ya kiume, ile mishipa ya damu ambayo iko kwenye maumbile yako haipitishi damu ya kutosha, damu itakuwa inaingia kwa kukatika katika, kwa ghafla kunakuwa na uwezekano mkubwa wa maumbile yako kuzima wakati unapoendelea na tendo la ndoa. Kwa hiyo nini cha kufanya? Boresha misingi yote hii minne niliyokutajia ili uendelee kuwa imara wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Utauliza, unaboreshaje? Utachukua namba kwenye bio au utachukua namba hapo chini. Nitakusaidia kwa kupatia ushauri na tiba sahihi zilizo bora, salama kwa afya yako ya leo na ya kesho, na utarudi katika hali yako ya kawaida. Karibu.